Hello my guys, I hope mko fine, pia mimi niko fine. Nashukuru Mungu kwa kunilinda. Today niko na my guy anaitwa Oscar Kefaa ambaye amekuwa akitrend hapa online na maboy na comedy kibao ambazo zinatoka Hustle Code.
Ndo hiyo sasa, ndo hiyo.
Okay, Oscar Kefaa, hawa ni watoto wako wenye unafanya nao comedy ama?
Unasemaje? Ah, ni watoto wangu nafanya nao comedy mdogo mdogo tu. Ukiwaona hapa hivi utakuwa umeniona mimi, na pia wanachapa comedy kweli kweli. Ukiwafuatilia online, YouTube hapo, TikTok, Facebook, utawaona, alafu utafuatilia kazi yao wanafanyaje.
Haya, by the way Oscar, ningependa kuulizia hawa ni watoto wako ama uliwapata mahali na mkaanza comedy?
Uliza baba. Mimi kukutana na hawa, nilipita mahali walikuwa wanadondoa mahindi na kumbe walikuwa wananifuatilia online, walikuwa wananifuatilia kwa Gatangi TV, walikuwa wananiona kama Oscar Kefaa nachapa comedy na news ya hapo hivyo. Wenye waliniona akaanza kuitwa Oscar Kefaa, Oscar Kefaa. Nikasema bana, watu wenye wananijua lazima niwafikie nione wanasemaje. Kuwafikia wanasema bana, Oscar Kefaa tunakuona YouTube, tunakuona TikTok, tunakuona una trend huku nje sana. Pia sisi tunataka tusaidie, pia sisi tuonekane kwa YouTube, Facebook, TikTok. Na kufanya interview kidogo tu hapo kwa mahindi tu kidogo kidogo tu na nikaona wasaa wanaweza kazi, nikasema siku moja mnitembelee nyumbani alafu tuone tunasaidiana kwa njia gani. Kwa kweli wanajituma, ukiwaambia saa 5 ni saa 5, ukiwaambia saa 4 ni saa 4, ukiwaambia saa 6, saa 10, hiyo ndo masaa wanakuja, hakuna kupitiza, hakuna kupunguza.
Mimi ningependa kuulizia kwanza Oscar, ni kitu gani uliambia watoto wakapendezwa na kazi yako yenye unafanya?
Nimesema walikuwa wananifuatilia online, walikuwa na
Na walikuwa wanakufuatilia nimesikia, but kuna kitu baada ya kuja kwako, unajua watu wengi saa hizi wanafuatilia comedy, wanadai ati nalipa. Wewe uliwaambia kitu gani? Kwa maana unaweza kuwa umesimama nao hapa, lakini wakimaliza kazi wanadai malipo.
Mimi
So wewe uliwaambia aje?
Hawa hawakuja kwangu ili kwa ajili ya pesa, walikuja kwa ajili ya kujulikana ili pia wajue wanachapa comedy. Hawakukuja kwa ajili ya pesa, walikuja kwa ajili ya kujulikana, kisha baadaye wakishajulikana mafanikio itakuja baadaye, mambo na pesa itakuja baadaye. Wakishajulikana basi mtoto akizaliwa atambaye afanye nini, ndiposa atembee akimbie. Sasa pia wamekuja ndo wamezaliwa, sasa ndo wanatambaa sasa. Hawezi tafuna ugali, wanakunywa tu uji bado.
Oh, sawa. Ungependa kuambiaje masponsa wetu kutoka Hustle Code wenye wangependezwa na kusupport hii comedy?
Mimi ningependa tu kuambia wale support, wale kama MCA, MP, magovernors wenye wanawatch video zetu hapa, sisi tunadai support yenu pia. Sisi unajua sisi kupitia kwenu nyinyi kama wasaidizi ama kama support yenu tutajulikana, lakini tukibaki tu sisi wenyewe wenye hatuna pesa, sisi wenyewe maskini, ukituona hapa hivi hatuna pesa ya kununua vitu ili tujulikane sana. Sasa ningependa support yao sana sana. Kwanza namshukuru Benjamin. Hizi vitu ambazo tunazitumia pia ametupatia support na bado najua tu bado support iko.
Sasa baada ya Benjamin kupea support, ukaanza na uchukue hawa watoto wadogo ndio waanze kukuza hizi talanta ndogo ndogo ukipanda.
Kwa ajili Benjamin alinisaidia hizi instruments za kutumia, na pia mimi ningependa kuzitumia ili kusaidia wenzangu wadogo hadi wakubwa pia.
I hope watoto wamefurahi. Ningependa uwatambulishe kwanza before tuendelee.
Ningependa wenyewe wajitambulishe kwa majina. Taki huenda naweza sema jina na huenda si lake, lakini mwenyewe atasema jina lake. Wacha tuanze na mwenye kofia, kijana mkubwa kidogo.
Kwa majina naitwa Alex.
Kwa majina anaitwa Alex,
Majina naitwa Sylvester.
kwa majina anaitwa Sylvester, kwa majina anaitwa Lamek,
Majina naitwa Lameck. Majina naitwa Griffin.
anaitwa Griffin. Alafu kwa majina yenye tunatumia kwenye comedy nini kwa kidogo
Tanga TV.
tunapatikana kwenye Gatangi TV, lakini tunataka jina yenye unatumia. Wacha mimi mwenyewe niwatambulishe kwa majina. Huyu anaitwa Smart Boy. Oino wamulanga wali huyu anamuita Kuke Njusi, Kuke Ngipwe. Oino Kuke Njusi. Oino Kuka Sango.
Okay.
Tuko na Kuka NGC.
Kuke Ngipwe, Kuke Njusi, Kuka Sango, alafu ine Smart Boy, wabo ne Smart Boy.
Nambone. Oscar, sasa ningependa kuuliza haya majina wewe ndio uliwapea ama wenyewe walikuja na haya majina?
Wenyewe walikuja na hii majina tu wenyewe, si mimi niliwapatia.
Ningependa waulize we mwenyewe walianzaje ndio wakapanga haya majina before wakutana na wewe?
Acha nianze na Smart Boy. Smart Boy atuambie ni kwa nini anajiita Smart Boy.
Smart boy na najua kwa act.
Haya, wacha tuende kwa Kuka Sango tuone kwa nini alijiweka jina sa Kuka Sango.
Niliweka hiyo jina kwa sababu ya kuact.
Na ilikufurahisha ndio ukajiweka, yaani ulifanyaje ndio ukajiweka Kuka Sango?
Ilinifurahisha sana.
Ndio.
Ndio nikaweka hapo hiyo jina.
Wacha tuende kwa Kuke Ngipwe.
Niliendaka huko chini nikiona hizi kipwe hizi zinakimbia kwa mto. Ndio pia mimi nikakuja nasema ati kuke ngipwe.
Ah, Kuke Njusi.
Sese nabechanga engo nembona khayusi khama mumiba nakhakwa khungokho yefwe. Nono sesi mbola nandi nenja khuakita embola nandi sesi kuka enjusi ili bandu babola bali nono engwichangakho bikokho bya bandu.
Orio.
Hapo ni penyewe Oscar, ulitrain kikundi yako iko sawa, I hope. And ningependa wafahamishe mafans zako hapo online. Ungedai support gani hawa watoto wapate?
Mimi kwanza kabisa tunahitaji subscribe, like and comment. Alafu instruments zinahitajika, tungekuwa na kitu kama kamera hivi ingetusaidia sana, lakini sasa tunatumia simu inajaa, inachemuka, inakataa kazi. Hiyo ndio kitu tunadai sana, kamera ndio kitu inatusumbua sana.
Sasa ningependa kuulizia changamoto pale kwa mafans. Unapata changamoto gani ukifanya hizi video zako?
Changamoto, kuna wale wenye zinawafurahisha, kuna wale wa roho mbaya tu pia wanasema vitu kaa hiyo.
Then unapata faida gani kutokana na hii comedy yako?
Mimi kwa faida yenye napata saa hii ni kujulikana, na nikishajulikana hapo niko na mafanikio, naweza fanikiwa mbeleni.
Ungependa kuambiaje sponsorship wa Hustle Code wenye wana sponsor content wawafanyie nini kama nyinyi comedian?
Sisi vitu zenye support yenye tungedai kwao, tunahitaji tu tununulie instruments, bado zinahitajika, zenye instrument kidogo kidogo tu hivi.
So hata hutaki show hawa vijana wako watambulike sana.
Kwanza kabisa kama show inapatikana, niko tayari kwenda nao, na hiyo pia ni njia mojawapo ya sisi kujulikana zaidi, na pia hapo tunaweza pata support kwa wananchi pia, hata si hawatakuwa kwa hawa ma MP na MCA wetu hawa.
Okay, sawa Oscar, swali la mwisho ningependa kuulizia mtu akitaka kupata aje atafanya aje?
Mimi ukitaka kunipata zaidi, nipate, kama ukitaka kupata video zangu ni mingi ziko Gatangi TV, alafu yangu kwenye YouTube inajulikana kama Oscar Kefaa, Facebook Oscar Kefaa, TikTok Oscar Kefaa, lakini vitu zangu mingi zinapatikana kule Gatangi TV.
Okay. So swali ningependa kuambia kwamba Oscar, kukuuliza kitu fulani hapa. Kuna msemo unaweza ambia mafans wako hapa online ambayo unapenda?
Msemo? Mimi ningependa kuambia kidole kimoja hakivunji chawa. Yaani nasema inamaanisha kuwa mimi peke yangu siwezi fanya nikafanikiwa. Mimi na wewe tukiungana naweza nikafanikiwa na pia unaweza fanikiwa. Hivyo.
So nimeelewa msemo wako. I hope tumekuja this time. Next time tutakuwa tunatafuta mafans wetu wa support hawa vijana. Nimeona content yao iko sawa.
Kitu kaa hiyo.
And once ukishika hawa vijana wadogo hapo tunaona content ya Hustle Code itakuwa ina move.
Asante.
And thank you. Let me next time.
Kwa majina ni Oscar Kefaa.
Wenywe icha nano, ikhala nano, ikhala nano. Wewe.